Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nakumbuka kama sio jana ulipata nafasi ya kwenda kufanyiwa interview kwenye kipindi fulani, na kikubwa ambacho ulikizungumza kule, swala la kuoa wake wanne na kuishi nao ndani ya nyumba moja. Hii imekuwa gumzo, kila mtu analizungumza kwa upande wake. Labda tuanzie hapa. Mimi ni kama tu mjumbe wenu, nimefikisha kile ambacho mlikuwa mnakitaka. Kwenye hili la kuoa kwanza wake wanne, imekaaje? Ni wote waliolewa kwa wakati mmoja ama kila mtu aliolewa kwa nafasi yake? Tuanzie hapa.
Kila mtu kwa yake.
Okay.
Mmoja nimemuoa hata miezi 6 haijafika katika hao wanne.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila mtu kaolewa kwa wakati wake. Yuko mwenye miaka 20 hapo, yuko mwenye miaka 9 hapo, yuko mwenye miaka 3 hapo, yuko mwenye miezi kadhaa tu.
Sawa sawa. Na pengine kuishi na wanawake wanne ndani ya nyumba moja, hii imekaaje labda?
Sio haramu, ili mradi tu kila mtu anamiliki chumba chake na eneo lake la kujidai kama mke. Sheria inakuruhusu. Ukiweza kujenga nyumba 4 wakakaa pamoja sawa. Ukiweza kujenga nyumba kubwa ambayo ndani yake na sehemu 4 au 3 za kuishi wake zako sawa. Kinachokatazwa usiwaweke chumba kimoja, utawanyima uhuru wa kibinadamu, haki zao za kibinadamu.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa maana kwa Sheikh Sulle yeye kwake kajenga nyumba moja ambao wanakaa wote kwa pamoja, ama ni nyumba nne tofauti?
Na nyumba moja ambayo wote wanakaa pale ndani. Kila mtu ana mahala pake pa kujidai.
Sawa sawa. Umeniambia huyu wa nne kaongezeka siku sio nyingi, mamangu mpya huyu. Sasa tuzungumzie hili kidogo kwenye swala la kuongeza mke huyu wa nne, ilikuwaje kuwaje kwa hao wengine?
Ilikuwa vizuri tu. Si ndio maana wamempokea, wanaishi naye. Na ni marafiki. Tena yule anayemfuata watatu ndo rafiki yake sana. Yaani sasa hivi hapo ukienda hapo nje ukimwambia mpigie, atampigia, wataongea. Sasa hivi wala huyo alikuwa unazungumza naye hapo rafiki yake sana.
Huyu ambaye nilikuwa nazungumza naye. Kwa hiyo wana ushoga.
Alafu wananisema sana wao wakikaa pamoja.
Wanakusema sana. Mama zangu hao.
Nikichelewa kula sasa hataki kula, mpigie wewe ili ale. Anajitia anafanya kazi tu, hataki kula. Inatokea hiyo kawaida.
Okay.
Kawaida.
Lakini kuna baadhi ya watu walipata nafasi ya kuishi na wake watatu ndani ya nyumba moja na ikawa mtihani kidogo.
Sasa mimi naishi na wake watatu kwa miaka mingi mpaka nakuja kuongeza wanne na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kawaida hiyo. Mimi kwangu binafsi namshukuru Mungu. Hakuna mgogoro wa hiyo shida. Wacha siku moja, kwa sababu wewe ndo unautaka sana huu umbea.
Na utaka sana.
Siku moja nataka nikukaribishe nyumbani kwa chakula cha mchana.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Alafu uone lifestyle yetu nyumbani.
Insha Allah.
Niombee Mungu. Nasafiri kwenda nje ya nchi Mungu akipenda, nafikiri Jumanne. Na tiketi ya Jumamosi nataka kusafiri, lakini naweza kuisogeza hiyo niondoke na Jumanne kwa sababu nitakwenda nje ya nchi kidogo. Kuna nchi mbili nataka kuzitembelea za bara la Afrika. Na kuahidi mwezi wa 5 nikirudi nitakuandalia chakula cha mchana uje ukae na familia yangu.
Insha Allah khair. Insha Allah khair.
Mtu ambaye ashawahi kukutana na hili ni Sauda Mwilima. Ashawahi kuja nyumbani kwangu na akakutana na hili tukio.
Na mimi nitakuwa wa pili.
Kwa hiyo ni kawaida hiyo.
Kuna watu wameongea vibaya sana kwenye ile clip ambayo ulisema kuwa una wake wanne na unaishi nao nyumba moja. Wengine wanasema kuna watu walioa, Mzee Yusuf alioa akashindwa kuishi nao, na nakumbuka Mzee Yusuf pia alizungumza kipindi ambacho Haji Manara alioa na akawa anapiga nao picha wake zake, akawaambia huwezi kuishi na wanawake wawili kwa wakati mmoja. Wanawake kwanza wenyewe kwa wenyewe wana kitu kinachoitwa chuki ndani yao. Wewe huwezi kuishi na hao watu, na wakashindwana kweli wakaachana. Nakumbuka pia Dr. Mwaka alikuwa na wake watatu na walikuwa wanavaa nguo sare popote wanapoenda, wanavaa nguo ambazo zinafanana. Lakini pia naye mwenyewe kabaki na wawili kama sikosei, na sidhani kama bado wapo. Siwaombei mabaya, natamani sana waendelee kuwepo kwa sababu mimi mwenyewe ni Muislam, pengine naweza nikakutana na hicho kitu baadaye. Ila nao pia wameshindwa kukaa kwenye ndoa. Mmoja tunamuona Queen yuko nje mpaka sasa hivi hana. Kwako Dr. Sulle, unawezaje kuishi na wanawake wanne na wakapendana kama ulivyotuambia na wakaishi ndani ya nyumba moja? Japokuwa dini imekubali hilo swala, lakini umewezaje kuwaweka wao kuwa na umoja wa aina hiyo ambao wewe umewaweka ndani?
Kwanza hao wote uliowataja juu ya kumiliki wake wengi mimi niliwatangulia.
Okay.
Hilo kwanza watakuwa ulijue. Yaani hao wote mimi niliwatangulia.
Uliwatangulia.
Mimi nimeanza kuishi na wake wawili wakikaa nyumba moja. Mke wangu wa kwanza na wa pili.
Kuna TV inaitwa C2C.
Kipindi hicho ndo naanza kukua.
Nyuma kwa inaitwa C2C.
Ina miaka kama 8.
Walikuwa na kipindi wanakiita Love Clinic. Kilikuwa kinafanyikia pale maeneo ya Kijitonyama, karibu na Makumbusho, kwenye ile jengo refu pale. Nimehudhuria sana kile kipindi. Kilikuwa kinaendeshwa na mwandishi mmoja mtangazaji anaitwa Amani Misana, ambaye pia alikuwa ni mtangazaji wa Times FM. Sasa hivi sijui anafanya kipindi wapi. Ni watangazaji wa zamani na katika watangazaji maarufu sana, waliitikisa nchi.
Ndicho mimi akili yangu bado haijakaa vizuri.
Bado mdogo, bado mdogo.
Sawa sawa.
Ndio maana nakwambia nilianza zamani.
Ehe.
Kile kipindi cha Love Clinic, mimi picha yangu ndio ilikuwa inakibeba kile kipindi. Nilikuwa nimevaa bubu kubwa la Kinigeria, juu kulia na mke mdogo, kushoto na mke mkubwa. Si umenielewa? Miaka hiyo, zaidi ya miaka 20 iliyopita. Nilipokuja kuongeza mke wa pili, wa tatu, tukawa tunaendelea kuishi hivyo. Nimekuja kuongeza mke wa nne, tumeendelea kuishi hivyo. Nataka niseme nini katika hilo? Kwamba kukaa na wake wanne, kwanza kabisa mnatakiwa muive kiimani wote. Muive kiimani wote. Yaani kila mmoja awe na imani ya dini. Mkipretendi hamfiki mbali. Yule ambaye ana pretend imani atatoka mwenyewe. Sijui nimeeleweka? Yule ambaye ana pretend imani kwamba bwana mimi na wake wawili, unakuja kuwa mke wa tatu. Sharti langu la kwanza, sijasema wale wake wawili wa nyuma kuna ambaye ana mapungufu, hayupo. Wana kila kitu, wananitosheleza kwa namna inayostahiki, ila mimi tu starehe yangu ni kukupenda na wewe. Kwa hiyo nataka uwe mke wa tatu. Kwa hiyo unapokuja, heshima na saluti kwa wale waliotangulia. Wakati unakuja wale wataumia, watahisi maumivu, ndio kanuni. Kwa sababu zile mbili nilizokuwa nazigawa sasa nitagawa tatu. Kama nilikuwa nalala siku mbili mbili kwa kila mmoja ananiona baada ya siku mbili, sasa ataniona baada ya siku sita. Hii itamuumiza kidogo. Ukija kwanza shuka. Thamini moyo wa huruma aliofanya mwenzako kukugawia anachokipenda. Muheshimu na kumthamini. Ukiingia ahisi unathamini mchango wake wa wewe kuwa mke wangu. Yaani unamwandaa kisaikolojia mke mdogo kabla hajaingia kwa wakubwa. Alafu wakubwa nao nakaa chini, naambia hii ni sadaka. Unaonaje mbili zako kaamua kuzitoa ziwe nne umpe mwenzio? Tafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kumpokea mwenzio. Yaani unawaandaa kisaikolojia, lakini kwa kuwatajia uwepo wa Mwenyezi Mungu na hofu ya Mwenyezi Mungu. Wakishaingia, huyo anayeingia kama ana pretend atatoka lazima.
Lazima ataondoka.
Kwa sababu mwisho wa siku atawakuta wenzake wako ngangali. Yeye ndio yani yeye ndio atakuwa kirusi, atatoka tu. Au kama huyu wa mwanzo alikaa lakini hakuwa na yakini na imani na yakini, mwisho wa siku naye atashindwa, atatoka, atawaacha wenzake wabaki. Anaweza kutoka mkubwa, anaweza kutoka mdogo, anaweza kutoka katikati, kwa sababu ile hofu ya Mungu kwake haitakuwepo na atakuwa alikuwa ana pretend na hakuwa anafanya jambo kwa yakini ya moyo wake. Sasa katika ndoa za wake wengi, kitu cha kwanza ni hicho, kwamba unatakiwa wewe kama mwanamume uandae kisaikolojia wale wa zamani na huyu mpya, wote wawe na kitu kimoja, wasiende na different direction ambazo mwisho wa siku hamwezi kuishi katika maisha ya furaha na raha. Hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwangu limekuwa. Na naamini kama kuna mmoja wao ana pretend, wala sio muda mrefu na atatoka tu.
Atachomoka tu mwenyewe.
Akichomoka atakuja anayestahili kukaa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na mimi namsubiri kama mtoto, niko hapa namsubiri mama yangu atakayekuja mwingine. Ingekuwa inaruhusiwa wake watano ungeongeza mwingine.
Ningeongeza, si ingekuwa inaruhusiwa. Ningeongeza kwa sababu vile vigezo vyote vya sheria kuwa na mke zaidi ya mmoja ninavyo. Ili uwe na mke mmoja, msingi wa kwanza ni uadilifu ambao naamini najitahidi. Siwezi kwa 100% kwa sababu mimi ni binadamu, lakini najitahidi. Jambo la pili, uwezo wa kuwahudumia kimwili kwa maana ya haki zao kindoa, naamini naweza. La tatu, uchumi ambayo pia namshukuru Mwenyezi Mungu naweza. Kwa hiyo sina sababu ya kushindwa.
Na kuna baadhi ya watu wamezungumzia hilo ambalo umelisema kwamba pengine ni kwa sababu mpunga unao, kwa maana ya kwamba kama pesa unayo, mwanamke ana uwezo wa kukaa na wewe ikiwa pesa unayo, na pesa ikiondoka, sidhani kama utaendelea kuwa na wewe pamoja.
Pesa sio kila kitu katika maisha. Yaani kama kuna mtu anahisi pesa ni kila kitu katika maisha, kapotea sana. Pesa sio kila kitu katika maisha mamangu, asikudanganye mtu. Mapenzi ndio kitu cha kwanza. Mimi naamini wake zangu kwanza wamemshiba Mwenyezi Mungu, mbili wananipenda mume wao basi. Kwa sababu naamini hapa nilipo hata nikiumba bado maisha yataenda. So mimi si kwamba sijapitia miumbo. Mimi nilikuwa mfanya biashara before 2015 mkubwa. Lakini 15 21 mimi niliumba kiuchumi. Nikalazimika kutoka nje ya Tanzania, nimekaa nje ya nchi mwaka mzima na hasa kutafuta maisha. Hawakuniacha. Na niliporudi nilipopata nasema naongeza mke mwingine, wala hawakuniuliza wakati una hela mbona ukuongeza, wakati huna hela sasa umezipata unaongeza. Unajua ni haki yangu na nina haki ya kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniruhusu, japo sio lazima, kwa sababu kuongeza mke mwingine sio lazima, ni hiari. Msije mkalazimisha ukasema lazima nioe. Sheria haijasema hivyo. Naam.
Pengine unahisi labda kwa nini ndoa nyingi za vijana sasa hivi hazidumu kabisa?
Mambo mawili. Jambo la kwanza, vijana wengi wanaingia katika ndoa bila ya kuwa na malengo, kuyafahamu malengo yao katika ndoa. Unajua vijana wengi wanakutana kimjini mjini, au wanakutana katika mazingira ya kuunganishwa na watu wengine ambao hawajui wala hawafahamu malengo ya kuingia katika ndoa. Kitendo cha kuingia katika ndoa bila ya kutambua malengo ya kuingia katika ndoa ndio anafanya vijana wengi ndoa zao kutokuwa sawa na kutokudumu, kwa sababu kila mmoja anaingia kwenye ndoa kwa malengo yake. Na unapoingia kwenye ndoa na malengo mawili tofauti, kwamba mume ana lengo jingine, mwanamke ana lengo mwingine, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mafundisho, mapungufu ya mafundisho sahihi kwa msingi na muhimili wa ndoa. Wanamume ndio wenye msingi na muhimili wa ndoa, kwa sababu ndoa nyingi muachaji ni mwanamume. Ndoa ya kidini anayetoa talaka ni mwanamume, iwe Ukristo au Uislamu. Ni agharabu sana mwanamke kuomba kuachwa, ni agharabu sana. Lakini mara nyingi tunaona mwanamume akichefukwa tu anaacha. Sasa ndoa nyingi, wale ambao wanasimamia ndoa hawana elimu ya kutosha ya ndoa. Vijana wengi wanaingia kwenye ndoa bila kuwa na msingi wa elimu ya ndoa. Vijana wengi wanaingia kwenye ndoa hawajui msingi wa kuisimamia ndoa. Mwanamme anaweza kumwacha mwanamke kwa sababu hajamfulia majinzi yake. Yaani mtoto wa kiume kanunua suruali zake zote, vijana wengi suruali zao nyingi majinzi. Yaani ana jinzi kama 10 ndani, kaziandaa ili mwanamke azifue. Wakati mwanamke sio kazi yake kufua nguo. Sasa ukimwacha mwanamke kwa sababu hajafua jinzi zako, wewe hujaufuata Uislamu, hujafuata taratibu na kanuni za dini. Kwa hiyo vijana wengi ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya hayo mawili. La kwanza ni kutokuwa na elimu ya kuiendesha ndoa kwa upande wa kina baba. La pili ni kutokuwa na malengo sahihi ya ndoa, kutokutambua malengo sahihi ya ndoa kwa wanandoa wote, kwa maana ya baba, binti na mvulana. Naam.
Mimi sasa nataka nizungumzie hili swala. Mtanisamee sana ndugu zangu ambao mpo kwenye industry ya mziki, lakini itabidi nilizungumze kwa sababu limenifika hapa.